Hello community, hello Watanzania wote kwa ujumla, hello pioneers wote nchini Tanzania, Kenya, Burundi, Uganda, Congo, Malawi na East Africa yote kwa ujumla. Hello kwa wale wote mtakaosikia lugha ya Kiswahili na kuielewa vizuri zaidi. Kwa majina naitwa Kiongozi Anti Abdalla Nassor. Leo ikiwa ni siku ya mwisho katika sehemu yetu ile ya uchambuzi wa Pi Day 2, namkaribisha kwenu kiongozi atakayefuata kutoa uchambuzi wa kile kipengele ambacho ametupangia kutupa siku ya leo. Hivyo endapo utakuwa na swali au maswali yoyote, basi usiache kuuliza kule kule katika chaneli yetu ya YouTube. Pia msiache kusubscribe akaunti yetu ya YouTube kwa mwendelezo wa masomo ya kila siku. Karibuni sana.
Halo ndugu zangu, habari za leo, habarini za leo Pioneer. Ya, ni matumaini yangu mnaendelea vizuri. Ni Doto Matondo hapa. Ya, nimekuletea uchambuzi wa announcement ambayo ilitoka Juni 28. Ya, kwa hiyo kwa sasa katika uchambuzi ambao ulikuwa unaendelea na viongozi wengine, nimepokea kijiti kutoka kwa kiongozi aliyepita na mimi niweze kuendelea katika hiki kipengele cha mambo ambayo tunatarajia siku za usoni. Ya, asanteni sana, naomba kwenda katika mada kuu. Jambo la kwanza nitazungumzia jukwaa la wazi la Hackathon ambalo limekusudiwa na Core Team kuletwa mbele yetu. Kwa natambua kila mmoja mnaelewa nini maana ya hackathon, na wale ambao msioelewa basi naomba nitoe ufafanuzi wa kina kuhusu neno hackathon. Hackathon naweza kusema ni jukwaa la wazi ambalo lilitengenezwa na Core Team kwa ajili ya kusajili ama kusaini kampuni zote ambazo zinaomba kutoa huduma kwa pioneer wote kupitia fedha ya Pi, ambazo hackathon inalenga zaidi pia kuimarisha na kujenga mifumo ambayo itaweza kutoa huduma na kutunza kumbukumbu namna gani inavyoendelea kuwezesha community na watu na kuweza kufanya transaction ya Pi kirahisi na kuweza kusimamia pia usalama wa mradi na watu kutoibiwa, kutapeliwa na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo imelenga sana katika kushirikiana pia kudumisha umoja, lakini pia katika ujenzi ambao ni endelevu. Kwa hiyo katika watu wote ambao watataka kutoa huduma kupitia Pi basi wataombwa wajisajili kupitia jukwaa la Hackathon, ambalo hilo jukwaa ndo linatangaza nani kafuzu, nani hajafuzu, na wale wote ambao hawajafuzu huwa wanaachwa waendelee kurekebisha yale makosa ambayo bado wanayo katika programu zao, ili na wao waweze kupata kibali cha kwenda kutoa huduma. Kwa hiyo hackathon inaambatana pia na mambo yote ya programming, lakini bado inaambatana pia na mambo ya biashara, lakini bado pia inaambatana na mambo ya PiFest. Na hii PiFest wengine tunasikia PiFest kwa wale ambao tulishuhudia mwaka jana, nafikiri tuliona PiFest ilivyoanza na Core Team na wao walitengeneza mfumo ambao ni mzuri kabisa, namna gani watu washiriki katika hii PiFest, wakaleta challenge ambayo ilikuwa imeambatana na QR code na ile neno Pay with Pi ambayo tuliombwa tuiprint na tubandika katika maduka yetu na huku tukiambatanisha na QR code. Lengo ni kufanya barter trade ambayo ilikuwa inashirikisha masoko ya ndani ya kwetu sisi wenyewe Pioneer, ambayo ilikuwa ni local barter trade nchi moja baada ya nyingine. Ya, kwa hiyo Pi Core Team wametangaza pia kuwania, wametangaza pia kutoa hii nafasi tena, nafasi ya hackathon ambayo inaambatana na PiFest, ambayo application zote ambazo zimejengwa kwenye mfumo ama blockchain ya Pi basi zitaenda kushiriki katika PiFest ijayo, kwa maana ya kutoa huduma kwa pioneer wote. Ya, kwa hiyo ndugu zangu mjipange tu, mambo mazuri yanakuja. Ya, haya ni mambo ambayo tunayatarajia kuyapokea siku za mbeleni. Lakini pia wameeleza kampuni ambazo zitapewa kipaumbele kuanza kutoa huduma mapema ni Epimo, Pi2Go na Pinet. Hizi ni kampuni ambazo zimeorozeshwa pale kuelekea kuanza kutoa huduma mapema sana. Kwa hiyo ndugu zangu, na wameweka wazi kampuni zote ambazo zimeshinda hackathon nazo pia zitakuja kuanza kutoa huduma, hazitochelewa sana, ila zitaanza kutoa huduma mapema sana hivi siku za usoni. Hizi kampuni tatu ndo zitakazo zitakazoanza, kampuni tatu au nne, maana kuna kampuni ambazo walianza nazo kabisa mapema kwenye jukwaa la hackathon, hizo ndo zitapata nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili zitafuata kampuni ambazo zilishinda nafasi ya pili. Kwa hiyo nafikiri watatoa utaratibu namna gani wanaweza kushiriki na makampuni mengine. Lakini wametuomba, naweza nikasema kwamba wametuomba Pi Core Team pia tujiepushe na kampuni ambazo bado hazijapita katika hackathon, tuwe nazo makini sana ya, kwa sababu bado hazitambuliki. Kwa hiyo zote zitashiriki katika hackathon, lakini kwa zile ambazo hazitambuliki sio vizuri kuendelea kuzitumia sisi Pioneer, basi tujihadhari nazo sana. Lakini pia katika jukwaa la hackathon wamezungumzia masoko ya ndani. Kuna application ambazo waliziomba zile ndogo ndogo kwamba jumuiya inaweza ikaorganize ikatengeneza application ya. Kwa hiyo hizi nazo sio kwamba walituomba tu tufanye yote hayo, hapana. Kuna utaratibu ambazo walitupa namna gani ya kuzijenga hizi application kwa maana ya masoko yetu ya sisi wenyewe ya ndani. Kwa mfano, anaweza akawepo pioneer ambaye ana biashara yake, anaweza akaja akatoa huduma baadaye, umeona, kwa pioneer au kwa sasa akatoa huduma, lakini kirahisi kumpata watu wote wamuone, lazima kuwepo na application ambayo itamuonyesha huyu mtu yuko eneo fulani. Lakini tusisahau pia kwa wale wote ambao nao pia wapo katika mifumo mbalimbali ambayo wanaweza kuanzisha application za kibiashara, nao pia wamepewa nafasi, wanaweza kufanya hivyo kama masoko madogo madogo ya. Kwa hiyo na yote yanapata utaratibu wa utoaji huduma kutoka kwa Pi Core Team. Kwa sasa imeelezwa hakuna kampuni yoyote iliyoanza kutoa huduma. Kwa tujihadhari sana na kampuni ambazo zinatuambia tunatoa huduma, tunafanya nini, tunafanya nini. Ndugu zangu, tujihadhari sana na hizo kampuni pia. Ya, lakini pia Pi Core Team wameeleza pia kutarajia mambo makubwa Pi kuungwa na mifumo ya kibenki ambayo mteja anaweza akaenda akatoa fedha katika item na nyingine nyingine nyingi tu ambazo zipo, mifumo ya kubadilisha badilisha fedha ya. Kwa hiyo tutarajie Pi siku za mbeleni kuenda katika benki kutoa pesa madafu kwa wale ambao tutakuwa mazingira yetu itakuwa sio rahisi kupata huduma kwa Pi 100%. Kwa hiyo hii imelenga kwa kila pioneer kuweza kumnufaisha. Lakini pia imeelezwa Pi itaendelea pia kuungwa na mifumo ya jadi ya sarafu mtandao ambayo ipo. Mfano mzuri kuna Binance, kuna niweza kusema Coinbase, kuna Mexico, kuna Bitget, kuna yani zipo kampuni nyingi sana, kampuni nyingi sana, siwezi kumaliza kuzitaja, lakini hizi kampuni zote wataenda kuziunga nazo na zitaanza kuibadilisha Pi kwa pamoja, na watu ambao wanashiriki katika industry ya sarafu mtandao nao pia wasipate shida sana kupata mitaji ya kuweza kutrade na kufanya vitu vingine. Basi ya hayo ndo maelezo ya core team, lakini pia ameeleza pia kuna second migration ambayo itakuja hivi karibuni. Kwa kila mmoja tujitayarishe tu kuweza kupokea second migration kupitia hiki kipindi cha Mass KYC ambacho ni cha mwezi wa 7 tarehe 1 mpaka mwezi wa 12 tarehe 31. Kwa hiyo kwa wale wote ambao walikuwa wametelekeza akaunti zao, ndio nafasi yao hii ambayo tayari imeelezwa kwenye core team, wao waanze moja kwa moja kufuatilia akaunti zao na kuzifufua na kukamilisha vile vigezo ili Pi zao zihame kufikia mwezi wa 12. Watafunga hii nafasi ya kuweza kufufua hizo akaunti. Kwa hiyo na core team wamekuwa wajanja sana. Mimi nataka niwaambie Pioneer, core team wamekuwa wajanja sana. Hiki kipengele cha watu kufufua akaunti zao waliwahi kukitangaza mwaka 2023, kipindi cha Pi Day, ambacho walisema kwamba, nafikiri tena mimi mwenyewe nilikichambua kabisa nikakieleza vizuri. Walisema kwamba baada ya miezi 6 Pi itakapozinduliwa, yani Open Network itakapotokea, yani Pi kubadilishwa na fedha zingine na kufanya huduma duniani, watu wote waliotelekeza akaunti zao watapewa nafasi ya kuanza kufufua akaunti zao moja kwa moja. Ili sasa ndani ya miezi 6 hiyo nafasi ikishaisha hawatapata tena hizo nafasi kwa akaunti ambazo zitakuwa zimefufuliwa, zitakuwa zimepona. Kwa akaunti ambazo zilikuwa bado watazibani. Na haya maelezo wameyarudia tena. Kwa hiyo nyinyi wenyewe mnaweza mkaona ni namna gani kwa timu walivyokuwa wajanja. Wale ambao wanaendelea kuamini waendelee kuamini, wale ambao hawanaamini wanasubiri kuona matokeo ndipo wachukue waamini. Basi kazi wanayo.
Kazi wanayo, nasema kazi wanayo kwa sababu kwa timu wamewachenga kinoma noma. Kwa hiyo maumivu yatakuwa ni yao milele daima. Kwa hiyo ndugu zangu, naweza nikasema kwamba katika second migration na KYC ni mambo ambayo yako hivyo. Naweza nikazungumzia upande wa Open Network, uzinduzi wa Pi. Uzinduzi wa Pi mpaka sasa najua kila mmoja tuna shauku kubwa na matumaini makubwa tukitarajia mradi wetu uweze kuzinduliwa, ama Juni 28 ingekuwa ni siku ambayo tungeweza kusherekea uzinduzi wa Pi Network pamoja na program ya ziada kuweza kuzaliwa. Kwa hiyo mimi ningependa tu niwaombe jambo moja, sio sababu ya kuweza kukata tamaa, sio sababu ya kuweza kuona kwa nini leo, kwa nini kesho, kwa nini imekuwa tu ni hivi, miaka mingapi imepita, imekuwa tu. Hapana ndugu zangu, tunachotakiwa kujua ni jambo moja tu la msingi katika maisha siku zote. Ili jambo liwe bora na liweze kuwa bora zaidi, linatakiwa lipate muda mwingi sana wa kuweza kuboreshwa na kuweza kujengwa ili litoke likiwa imara, limejitosheleza. Ndugu zangu, katika utility kuna mambo mengi sana ambayo hata huu muda wa miaka 5 huu, naweza nikasema kutoka mwaka 2000 labda na 19, 20, 21, 22, 23, 24, huu muda ni mdogo sana kwa mradi ambao jinsi ulivyotoka wazi kwa hii miaka michache bado ni muda mdogo sana, lakini Pi Network imeanzishwa ujenzi wake zamani sana, kulingana tu labda na mabadiliko ya ukuaji wa teknolojia. Pi inazidi kuboreshwa na mambo mengi yanazidi kuupdateiwa. Kwa hiyo ndio maana tunaona tu muda unaenda, lakini Pi ipo toka kitambo sana. Imeanza utafiti wake umeanza kufanyika 1998. Ya Pi imekuja kukamilika utafiti wake namna gani itakavyoenda kutoa huduma mwaka 2000, na wamekuja kufanya usajili wa Pi Net. Kwa hiyo nyinyi wenyewe mnaweza mkaona namna gani huu mradi una miaka mingi, na usifikirie sasa kulingana na huo muda eti ukaja tu siku moja from nowhere alafu ukaja na bei ya kipipi. Ndugu zangu, huu ni mpango mkakati. Dr. Nicholas yeye ni sehemu yake anafanya kama founder, lakini tutambue huu mradi una uwekezaji mkubwa. Mimi siwezi kuzungumzia sana mambo ya uwekezaji na nini na nini, lakini tambueni tu kuna shareholder ambao ni wa maana, ikiwemo nchi husika ya eneo husika ambapo Dr. Nicholas ameanza kusoma naweza nikasema hii mambo ya computer science ameanzia nchi nyingine kabisa ambayo sasa hiyo nchi ilikuwa ni Ugiriki. Inaweza mkaona tu nyinyi wenyewe namna alivyo hasa kupambania hiyo uprofesa alionao wa computer science. Kwa ndugu zangu, so mtu ambaye tuko naye mtu mdogo, tuna chuma hicho baba hicho ni chuma. Kwa ndugu zangu, tujipange tu kuendelea kupokea madini. Lakini pia niwaombe pioneer wote tarehe 31 kabla haijafika mwezi wa 12. Ndugu zangu, tunatakiwa tuende na yale maagizo ambayo tulikuwa nayo. Ya, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunafanya vitu kwa kufata maelekezo kutoka kwa Global Ambassador GCV. Anaitwa na Bidoris, anaitwa Bidoris, naweza nikasema shangazi wetu wa mradi, Doris Ini. Huyu Doris Ini alikuwa anatuhamasisha tufanye barter trade. Aliona nini kwenye mradi? Kwanza alisoma white paper, anaielewa vizuri. Kuna majukumu ambayo kwa timu anatakiwa yafanye. Swala la kupitisha bei liko kwa pioneer. Swala la kukomaza ekolojia liko kwa pioneer. Wanakomazaje ekolojia? Lazima wafanye barter trade ya kweli. Ndio maana tuna testnet tumezitumia katika mifumo huko. Hizi testnet Pi za majaribio tumekuja kuzitumia katika nini? Katika hii tumekuja kutumia hapa Pi Lily katika hii barter trade. Lengo ni kuanza sasa kutengeneza historia ya kukomaza ekolojia ya Pi. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa hapa tulipofikia tumefikia pazuri sana. Kutokana na yale matamko ambayo tumehamasishwa na Doris Ini kwa muda mrefu, ni vyema sasa tukaendelea tu na sisi kufanya zile target zetu ambazo tulikuwa tunaenda nazo. Haya ni mambo ambayo ndugu zangu tunatakiwa tuendelee kusaidiana, tuwe kwa wingi zaidi, na mradi wetu utazidi kukua na utazidi kukomaa, na mwisho wa siku Pi yetu itaingia mapema sokoni na tutakula matunda yetu. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kupata hii nafasi, kwa sababu sio rahisi. Asanteni sana, niwatakie siku njema. Mungu awabariki sana. Ya, asante sana.
Hello Tanzania, hello Kenya, hello Uganda, Burundi, Kongo na Afrika kwa ujumla. Habari za leo, habari za saa hizi. Wenu hapa Madam Rahima aka Rima Cosmetic.
Hakika pioneer mmejifunza kutokana na tamko la Pi Today kwa kipande hicho ambacho kwamba kiongozi wetu amekitolea ufafanuzi katika sehemu yake hiyo. Huu ni mkakati kazi tuliopanga viongozi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tunatoa taaluma kwa kipindi cha miezi 6 mpaka kufikia Open Mainnet, ili pioneer waweze kuelewa mradi wa Pi na mambo mbalimbali kwa ujumla. Msikose kufuatilia mwanzo hadi mwisho kutokana na vipindi vitakavyokuwa vinaendelea. Kwa haya machache, nikutakieni siku njema. Bye.